Sasa watu wote wako hija, alafu unasema kuna wizi, inakuwa haipendezi sana. Sasa inawezekana ni kupoteza. Kwa maana msongamano umekuwa mkubwa, kitu kikaondoka. Labda ulikuwa umekifungia kwenye shuka ikajifungua kikatoka. Sasa kwa sababu we haikuwa kusudio lako ile, we ni rahisi kuita nimeibiwa. Kwa hiyo tukubali kusema hivi hivyo, upo wizi. Ingawa sio neno zuri, kwa sababu watu wale wamekwenda kufanya ibada, tena wako wenye kufanya ibada watupu. Hivi humu ndani kuna watu wameacha shughuli ya ibada wanaiba humu ndani. Sasa hatuwezi kujua, lakini vitu vinapotea. Vitu vinapotea. Lakini pia imepata kutokea mtu kaona mfuko wake umechanwa. Sasa inawezekana umechanika kwa msongamano, lakini kwa sababu anaona umechana na kapoteza haki yake, lugha yake ya kusema mfuko wangu umechana, nimeibiwa. Kwa hivyo ni kuchukua tahadhari. Kwa hivyo tusibebe vitu vingi vingi ambavyo inawezekana kwa msongamano kitu hicho kikapotea au kikaibiwa, na sio rahisi kukiona kutokana na msongamano namna ulivyo. Kwa hivyo kinaweza kudondoka hata kwa bahati mbaya, kukiona itakuwa tabu kidogo kwa sababu ya msongamano namna ulivyo. Kwa hivyo inashauriwa vitu vingi vya muhimu tuviweke.
Na kwenye mzunguko ile mtu anaweza kadondosha kitu kwenye msongamano mkubwa, asiokote, anaweza kufuatwa.
Ndio ndugu yangu ananikumbusha miongoni mwa vitu vinavyotokea katika msongamano ule wa kuzunguka kwenye tawafu. Inawezekana ukadondosha kitu, labda ulikuwa una kitabu kikadondoka, au ulikuwa una saa kwa sababu ya kuvutana ikachomoka, au katika mtanga ikadondoka. Unatakiwa kuwa makini kidogo katika kudondosha. Watu wengi wameumia kwa sababu hiyo. Wewe unapoinama, watu wengi hawajui kama umefanya jambo hilo, na wao wanakuja tu. Kwa hivyo inawezekana ukapata madhara mengine, ukapoteza ulichopoteza, lakini ukaumia kwa sababu ya ule msongamano. Kwa hivyo inahitaji umakini mkubwa ukiona jambo linatokea la namna hiyo, na ndio maana tunashauri watu waende kwa makundi, ili likikutokea jambo waarifu wenzio, ili mfanye jambo hilo kwa pamoja, nguvu yenu iwe kubwa kidogo kuresist msongamano ule utakao kuwepo, lakini vinginevyo unaweza ukaumia. Kwa hivyo ni afadhali kama kitu sio kikubwa sana, ni afadhali kukiacha kuliko hatari ya kuumia kama utainama chini kukiokota hicho kitu kinachojitokeza. Hizi ni tahadhari tu ambazo zinatokea katika mambo ya namna hiyo, lakini inatokea kweli ukadondosha na wenzio wakaona, wakasimamisha msafara, wakakusaidia kuokota. Kama mkiwa wengi, mkiwafahamisha wenzio, mkiwa watu 10, 15, mkisimama kwa pamoja watu 15, ni rahisi kuzuia ule msafara kuliko ukiwa peke yako. Inasaidia kwa ajili ya kuepuka jambo ambalo linaweza likakupa madhara kidogo. Kuna mwingine? Naam.
Mimi niko kwenye kuvaa zile nguo mbili,
Ndio.
naambiwa ukifika kwenye kituo utaahirishwa leo labda dakika 5 au 15, na hizo nguo wakati huo pengine ziko kwenye mabegi. Sasa katika kuzitoa hizi hapa kuzivaa hizo, hakuna uwezekano. Kwa mfano sisi tunakwenda Morogoro na kituo chetu cha kuhirimia au mikati yetu iko Chalinze, hatuwezi tukawa tumevaa hapa, ikifika pale Chalinze ikawa nia kuliko tena kuanza kupachua pachua mabegi.
Mara nyingi inakuwa hivyo. Ikishajulikana bana, kwa safari yetu hii kuhirimia kutakuwa ndani ya ndege. Kwa hivyo mahujaji huwa wanashauriwa, haya jamani, sasa tunaanza safari yetu, kila mmoja avae ihramu yake ili ibakie kuhirimia tu wakati wa kituo kitakapofika. Kwa safari za ndege mara nyingi inakuwa hali ya namna hiyo, na hiyo hatusubiri ndege iseme, wenyewe tu tunaambizana, jamani, safari yetu inaanza. Kwa wanaume kila mmoja ahakikishe kavaa ihramu yake na kaondoa kile kilichotakiwa. Kwa sababu tukiwa katika ndege tutahirimia. Ndani ya ndege choo kinaweza kuwa kimoja au viwili. Foleni ya watu kwenda kubadili nguo inaweza kuchukua muda mwingi, ukajikuta umevuka kituo. Kwa hivyo mambo haya huwa tunaambizana na yanafanyika. Lakini inawezekana Umesafiri katika namna ambayo hukupata jambo la namna hiyo, mwenyewe hukukumbuka, au kumetokea fadhaa fulani hamkukumbuka, mkaingia kwenye ndege mnasikia matangazo, jamani, baada ya dakika 5 itabidi mhirimie. Mtahirimia mkiwa mna mapungufu ya kutovaa ihramu za kawaida. Kwa hivyo mtakuwa mmevunja mwiko fulani na mtafahamishwa kwamba bwana, kwa hicho kilichotokea mnatakiwa kufanya 1, 2, 3. Lakini ni nadra sana kutokea jambo la namna. Tunazungumza in case tu, jambo hili linaweza likatokea kwa sababu yoyote ile. Aya, basi imamu hapa ananiambia na neno la kulisema. Ila niseme niondoe shaka tu, kwa kweli alhamdulillah, leo ni tarehe 26, 26, tunataraji tarehe 28 kwa maana ya tarehe 29 kwa maana ya kanuni.
Alaikum salam. Naam.
Kwa sababu kwa maana ya tarehe hata ikifika saa 7 za usiku tunaisha sisi kanuni tunasema tarehe 28, mpaka kucha asubuhi tunasema 29.
Sina uhakika kwa kweli.
Kwa hivyo ni 28 lakini ni usiku.
Kwanza naumwa kifua, siwezi kufanya kazi yoyote,
Sasa usiku ule kwa kanuni za usafiri ni tarehe 29.
lakini pia nina dharura kidogo,
Kwa hivyo tunazo siku mbili tu za kufanya jambo hilo, na tunamo mambo kadhaa ya kufahamishana kabla ya kuelekea katika siku yetu ya safari.
sijulikani kama ikiwezekana nitakuwepo, lakini ikitokea iko vile vile siwezi kuja.
Na katika kipindi tunasema hichi ni kipindi chetu cha maandalizi.
Mm.
Kila mmoja aendelee kufanya maandalizi yake, yakiwemo maandalizi mazuri ya afya yako, kwa sababu sasa tunataka kwenda kuutumia mwili huo. Ni vizuri ukawa mzima vizuri kabisa. Kwa hivyo mwenye tabia ya kula kiroriti ale kabisa, mwenye tabia ya kula haluli ale kabisa, akifika kule awe safi. Kwa hivyo nimpishe amiri hapa tupeane taarifa na matangazo muhimu yanayohusiana na safari yetu na maandalizi yake kwa jumla. Mambo ya kiibada tusiwe na wasiwasi, tuko pamoja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tutaelekezana hatua kwa hatua mpaka tukamilishe ibada yetu sote kwa pamoja. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.